Habari gani wanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Karima Story.
Mm.
Ye pia bwana ameweza kupata ule ujumbe ambao uliweza kuandikwa Twitter na huyu shabiki mmoja hapa anajiita Sanuka na Chapo.
Okay.
Huyu jamaa bwana, yeye kupitia akaunti yake ya Twitter aliweza kutwiti huu ujumbe kuelezea sababu ambazo zimefanya mpaka Hanstone atoke pale Wasafi.
Mm. Msafiri.
Usafi ni mtu ambaye tulikuwa tunategemea kabisa kwamba bwana baada ya Zuchu anafuata yeye ndo anayekuja kutambulishwa kutokana na ukaribu alionao pale WCB.
Yeye anakuja utambulisho. Sawa sawa. Mm.
Lakini vile vile tulikuwa tuna muona pia hata kipindi kile ambapo Zuchu bwana WCB waliposema tunatangaza msanii soon, watu walianza kumweka pia na Hanstone kwamba bwana huyu atakuwa ni Hanstone ndio anayetoka.
Watu waliamini. Mm. Mm, yeah, sure.
Ya, lakini mwisho wa siku akatufanyia surprise kwamba bwana aliye toka ni Zuhura Kopa.
Mm. Zuhura.
Sasa Hanstone yeye akabakia kupiga benchi.
Okay. Kama kawaida. Kwenye uangalizi wanakuangalia, eh?
Yeah.
Kwa akaendelea kubaki pale pale.
Akaendelea kubaki pale pale. Sasa huyu jamaa bwana anajiita Sanuka na Chapo, yeye amekuja na kuandika kwamba dogo baada ya kusubirishwa sana, walezi wake waliona mtoto wao hatendewi haki, wakashindwa kuvumilia na kuamua kwenda kwa mamake boss wa record label kumshtaki. Wai huyo dogo muda mrefu sana kawekwa benchi. Anasema bosi kapata habari, alimaindi sana na kumwambia dogo sepa for good.
Mm. Kwa mazuri zaidi, kwa wema zaidi, nenda tu dogo langu, kwa sababu kwa mimi sina akili, unanichukulia kama vile mimi kama vile siko fresh, siko understand yani Yani unaona kama vile mimi siko understand, unaamua mpaka kuwatumia wazazi kuja kulalamika.
Hapo naongea kama manager.
Watu wanakwambia Zuchu amekaa miaka 4, Mbosso kaja akamkuta Zuchu lakini akasainiwa, yeye bado yuko pale anaendelea tu kusugua benchi.
Mbosso kaja?
Kaja akamkusia, alimkuta Zuchu manake. Kwa sababu kama Zuchu miaka 4, kama Zuchu alikuwa pale miaka 4 na mwaka jana ndo alikuwa mwaka wa 4 akawa ametoka, Mbosso aliingia, Zuchu yupo.
Yeah.
Amefika Mbosso akasainiwa, Zuchu bado yupo anasugua benchi. Kwa hiyo ndio maana alivumilia sana, mwisho wa siku akawa ametoka, na siku ya kutoka tu ametoboa mpaka sasa hivi unaona subscribers 1.5, mara nini views ndio anaongoza kwa wasanii wa kike East Africa, YouTube kule, unaona, yuko kila kitu kaongoza. Kuna watu wakasema kwamba mimi ningekuwa ni Hanstone ningeweza kukaa hata miaka 10, hata kama ni miaka 20 nakaa, kwa sababu najua one day siku akija kunichomoa nimetoboa maisha. Kwa as long as ninaishi na ninapata chochote, labda nakula, labda changamoto kama alikuwa anakosa dela ya vocha, inaweza kawa labda naomba nyumbani kwa wazazi, ndio inaweza kawa sio fresh. Wazazi wakasema kwamba hapana, mtoto wetu anateseka sana, acha tuende kwa mama yake tukamwashie moto. Nampelekea moto mama Dangote kabisa. Naenda kumwashia moto.
Sasa Karima Story bwana akaja akaandika kwamba eti wanampima uvumilivu. Uongo mkubwa, si waseme tu ukweli. Wanaogopa watoto wakifanikiwa wanaondoka, wakichoka manyanyaso.
Kwa ndio sababu. Kwa yeye Karima Story anasema kwamba hivi asivyo hawataki kusaini mtu kwa sababu wakishafanikiwa wale vijana wataondoka, wanaogopa manyanyaso kweli.
Kama Harmonize.
Alichokifanya Konde Boy Jeshi. Haya.
Huyu hapa hapa naona comment za watu ni nyingi. Huyu hapa anasema kwamba sio kupima uvumilivu, bali ni wakati gani sahihi wa kumtambulisha. Huwezi kutoatoa tu msanii kwa kukurupuka. WCB sasa hivi ni taasisi ile, sio kundi la wahuni kuwa utasainiwa kihunihuni tu bila malengo yoyote.
Okay. Alafu labda dogo pia alipomuona labda Mac Voice kaingia tu juzi na kuachia EP na katambulishwa. Sasa kwa mbona mimi yani kijana yeye kaingia juzi tu hapa Next Level katambulishwa, alafu mimi bado nipo tu. Labda akaamua naye afanye maamuzi sasa mazito sana, akamwambia hata wazazi wake, jamani wazazi, unaona Mac Voice kaja tu juzi hapa, sija na miezi kama 6 tu hivi 5, lakini nashangaa yeye katambulishwa na kutambulishwa na ameanza kutoa, anatona magoma, anapiga mabegi, kwa na mimi tukamwashie moto.
Huyu anasema kwamba kupimwa uvumilivu gani huko, yeye mbona hajavumiliana na Tanasha? Wamekaa mwaka mmoja na nusu. Dogo yupo tangu mwaka 2018 mpaka leo unakwenda mwaka wa 4, uvumilivu bado tu. Anasema kwenye kazi zake wapate kwamba uvumilivu kwamba Mpaka leo ana miaka 4, avumilie tu na bado kwenye kazi zake wapate pesa, na akitoka wamtoze pesa. Anasema tena bora alivyoondoka akajitegemea mwenyewe.
Da. Yote inawezekana.
Lakini unajua hata ile EP yake kipindi ameitoa haikuwa hata na kasi.
Lakini huwezi ilikuwa chini sana. Watu tunapata mpaka watu ukuta watu 80, watu 100, 200. Kasema sasa hapa kwa nini? Kwa jua kwanza mimi nilishtuka, Stone katoa EP yake. Hasa Stone tena sipo Wasafi, mbona ametoa tena EP? Nikawa nasikilizia nione kipi ambacho kimetokea, kumbe mwisho wa siku ndio hiyo. Kwa sababu nilikuwa nisi labda Diamond ameamua kumtoa kishikaji vile kwamba anaanza kutoa EP afu tufanya nini? Kumbe
Au ni kiki?
kiki
Labda ndo dogo anatafutiwa sasa kutoka.
Wasafi. Kwa hivyo kweli wamtoe kwa njia hiyo. Wewe una Diamond angetangaza, kwa sababu Diamond alisema kwamba muda sio mrefu tunatangaza. Ilikuwa ni mwaka, si mwaka huu mwanzoni, kwamba muda sio mrefu tunatangaza msanii.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba kwani anasemaje huyu? Anasema WCB hawakuwahi kumsaini, kwamba WCB hawakuwahi kumsaini, hivyo yeye ndo mwenye maamuzi na alienda akijua taratibu zipo, hivyo ajilaumu yeye. Wao kama taasisi huwezi kufanya kazi zao au kwamba hawawezi kufanya kazi zao kwa kukurupuka, ni swala la kuvunja mkataba.
Okay. Kwa maana yake wenyewe wanafikiria kwanza, unajua lini tutamtoa.
Yeah, of course, yani no, mashabiki wako understand kwamba ile ni taasisi.
Wanaelewa. Yaani hapa ile taasisi sio wewe, yani wenyewe wana utaratibu wao kwamba huyu tunampa muda gani?
Lakini unajua pale hata kama ukikaa miaka 5 ukija kutoboa, ukija kutambulishwa, maisha haya hapo.
Siku moja tu, yani ukishatambulishwa ni siku moja tu. Wale washikaji wana nguvu wale. Yani wale ni kama vile yani unasema kwamba riziki huwezi ziba, utaichelewesha. Yani unaweza kachelewa tu, lakini mwisho wa siku itakuja kutokea. Kwa hiyo wanaopambana si ni unapambana na mimi nataka nitoke, labda mimi sinaona kina Mario wameshafika mbali, wakina nani, na mimi niwe kama hao. Hamna, wewe subiria, wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Yaani unakuja utambulisha tu hivi pap, sabu milioni 10 hiyo hiyo siku. Unajua dunia itakuwa imeshabadilika. Hata ukikata miaka 6, sema tu ndio hivyo, unakuwa unawaza sasa muda unazidi kwenda toka 2018 kwa hapa, labda nataka nioe. Unajua kuna vitu ambavyo vinakuwa vina influence. Nataka ningekuwa sasa ningekuwa napiga kazi zangu, ningekuwa na hela zangu, ningekuwa nimeshaoa, ningekuwa na mtoto, lakini sasa nitatoka lini? Ukiwa na vile hivi sababu vya vidogo vidogo ambavyo vinakusukuma, wazazi wakwambia sasa wewe utapata hela lini? Mpaka sasa hivi hauna kitu chochote. Utaoa lini? Utafanya nini lini? Wewe tu upo tu atakutafuta si mwaka wa 4. Wewe bwana kaambie kama umeshindikana wakuachie tu ufanye mtu kazi yako peke yako. Ni mzee dogo baada ya kuambia mama sikilieni. Yaani wale wana nguvu. Siku moja kutoboa ni siku moja tu, kesho yake mimi naniona na gari jipya.
Maisha yanabadilika.
Yaani kwa sababu Mondi mwenyewe anajua kwamba sisi tunatoka katika walioko hapo wote, sisi wote tuko hapa ni waganga njaa, ni watu wa kimaskini. Kwa hiyo nitakuwa nikishakutoa rasmi unapewa ndinga, utapewa nini, utapewa vitu vingi sana. Unapata mpaka ma endorsement. Unapata pesa zako. Sema tu haraka.